Na ndio maana nikwambie kitu kimoja cha kujifunza kwa vijana. Watu wengi wanaofanikiwa kwenye maisha ni watu ambao kwanza unakuta elimu zao ni ndogo. Kwa sababu mi bro nimekata mkaa sana. Mimi nimekuwa mchimbaji wa madini kwa zaidi ya miaka 10 na nilikuwa natembea mpaka kilomita 40 60 kuchota maji na kichwa.
E bana, habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa Mnazi TV, karibu sana one more time. Of course tuko hapa na lengo letu kubwa zaidi ni kuhakikisha kila ambacho kinaendelea Arusha, e bana, unakifahamu kwa uzuri kabisa. Kuanzia majira fulani hivi, in case kama ufahamu, kuanzia majira ya mchana mchana hivi kulikuwa na maandalizi bana hapa kwa Morombo, mnaita ni mahakama ya mbuzi eh. Kuna moja kati ya barbershop best zaidi ambayo imezinduliwa kwa siku ya leo bana, na mgeni rasmi alikuwa Abdulaziz Abubakari Chende, sisi tunamfahamu kama Dogo Janja, lakini kwenye performance tumemshuhudia Rosa Ree ni kutoka hapa hapa Arusha, tumemshuhudia Fido Vato ni kutoka hapa hapa Arusha. So niko hapa na moja kati ambaye anaweza nikasema ndo miliki, na baada ya kuona sio kina Rosa Ree wote kina Fido Vato, nadhani yeye ndo ambao aliorganize kila kitu na wao wote tukawaona na tukawatazama pia. So atajitambulisha kwa majina na of course nitakuwa na maswali mawili matatu ya kumuuliza ili aweze pia kidogo kutufundisha vijana nini ambacho cha kufanya. Mheshimiwa, heshima yako kwanza.
Nashukuru sana. Ndio.
Sawa, mimi natamani kufahamu kwanza, tuanze, unaitwa nani?
Naitwa Hassan Ramadhani Kimwage.
Okay.
Yeah.
So mimi nimekutambulisha kama ndo mkurugenzi na mmiliki wa The Only One Barbershop. Yes. Unaweza kanithibitishia, maana unaweza kuwa waniamini.
Ndio, mimi ndo mmiliki wa The Only One Barbershop Morombo na The Only One Barbershop Majengo.
Okay.
Okay.
Ya kwanza ni ile ya Majengo, si ndio?
Yeah.
Okay, mimi natamani kupata walau historia fupi kidogo mpaka kuanzisha barbershop ilikuwa kuwaje? Of course kila mmoja huwa akipata pesa huwa anaanza labda anawaza idea ya biashara. Wewe ilikuwaje kuanzisha barbershop?
Kwanza mimi barbershop haikuwa ni idea yangu. Kwa sababu unajua sisi watoto wa kimaskini hatuna idea. Sisi tunazaliwa tu, tunapambana. Kwa hiyo kwenye kupambana unakuta yale mapambano yako Mungu amebariki, unakuta umefanya kitu, lakini sio kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nayo kwenye idea. Labda tu kwa historia fupi, mimi kuingia kwenye barbershop, kwanza niseme katika maisha yangu haikuwa ni kitu ambacho ni chaguo langu au kilikuwa kichwani mwangu. Ila tu kulikuwa kuna saluni moja na nyoa ambayo ndio hiyo ya Majengo, ilikuwa wakati huo ilikuwa inamilikiwa na mtu mwingine. Basi katika kule kuishi vizuri na wale wafanyakazi, nikienda pale tunacheka, tunafurahi, napata huduma, naondoka. Mwenye ile saluni akaamua kuiuza. Kwa alivyoamua kuiuza, sasa wale wafanyakazi wakawa wanaangalia na wenyewe kwamba ni nani angalau katika wateja wao wanaokuja pale wakimshawishi akinunua, labda na wao watakuwa salama. Sasa sijui ni kwa nini waliniona mimi naweza nikafaa. Basi wakanishawishi kwamba bana bosi, unaweza kanunua hii saluni. Hii saluni ukinunua ukifanyia matengenezo kidogo unaweza ukapata riziki hapa. Mimi sikukubali, ilichukua muda sana kunishawishi. Wafanyakazi wawili hasa ndo walinishawishi. Basi mmoja alikuwa ananinyoa na mwingine ni mdada alikuwa ananihudumia. Wakajitahidi sana kunishawishi mpaka wakanionyesha karatasi za mahesabu ambao na labda kwa siku walikuwa wanafaa pale, na wakati huo saluni ilikuwa imeshoka choka. Basi mwisho wa siku baada ya kunishawishi sana nikaamua, nikasema anyway basi kwa sababu ni wamesema ni ukikarabati kidogo, wacha nipambane ninunue. Sikuwa na pesa za kutosha kwa yule bwana pesa alizokuwa anataka. Kwa hiyo nikawa nimemlipa hela nusu, nikamuomba hela nyingine anipe muda kama miezi miwili au mitatu nimmalizie. Bahati nzuri tukaongea naye akasema nijidhamini, niweke zamana. Nikawa nimeweka zamana nyumba yangu nayoishi. Kwa hiyo akawa amenikubalia, nikampa nusu ya pesa. Basi baada ya pale ndio nikaanza sasa, baada sasa ya kulipa ile nusu ya pesa, kazi ikaanzia hapo sasa. Nikamuita mtu wa kukarabati ile saluni, lakini alivyokuja kwa maoni yake na mawazo yake akaniambia, kama unataka kufanya kazi hii saluni haifai kukarabati. Hii saluni inafaa ivunjwe kabisa, yani huku ndani usambaratishe kila kitu uanze upya. Du. Hapo nikawa tayari sasa nimeshadumbukia, hakuna namna ya kutoka. Nikasema sawa, je, kama nikiamua kuianza, maana mimi nilijua ukarabati labda ni milioni 5 au 6 hivi naweza nikapambana. Akanambia bana, hii saluni ukiwa na milioni kama 15 hivi au 20 unaweza ukaitengeneza. Lakini sasa kumbe huyo naye aliniingiza chaka tena. Basi mimi nikaona kama ni milioni 15 20 naweza nikapambana kwa muda, hata kama ni kidogo kidogo nikafanya. Lakini tulivyofanya sasa ile kazi ya milioni 15 20, Pale ilipofikia tukakuta tena kuna vitu vingine vinadai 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 hivyo. Tukaenda nikajikuta nilikuwa na programu ya kuitengeneza ile saluni labda baada ya mwezi mmoja au miwili. Lakini baadaye nikajikuta nimeenda karibu mwaka mzima kuikamilisha kwa sababu mahitaji yalikuwa ni makubwa. Kwa sababu baada ya kuitengeneza sasa, yani kuidesign saluni kumalizika, vile vitu vyote ambavyo nilivinunua kwenye ile saluni vikawa havifai tena kuwekwa hapo, maana haviendani. Yani sasa na mtu kavaa suti afu huku chini avae malapa, ikawa haiwezekani. Kwa hiyo ikanilazimu sasa vinatakiwa na vitu vipya. Hapo ndo nilipochelewea, kwa sababu unajua kwenye kutengeneza unapata milioni 1, milioni 1.5 unatengeneza, unapata milioni 2 unatengeneza, lakini vitu vinahitajika uvinunue kwa mara moja vikae hapo ndani ndo ufungue saloni. Hapo ilikuwa mtihani mkubwa. Nakumbuka nikafika hapo kwenye vitu nikawa nimekwama. Tafuta pesa, pesa ikawa haitoshi, kabidi niende nikakope. Nikaenda nikakopa. Nikaenda nikakopa mkopo. Wanakumbuka nilikopa mkopo wa milioni kama 45 ili niongezee hiyo hela kidogo niliyokuwa nayo ili niweze kupata vitu pale. Basi nikakopa, ndo nikaenda nikanunua vile vitu, ndo nikaanza ile saluni ya The Only One Majengo. Baada ya kuanza kufanya kazi ile saluni ya The Only One Majengo, baada ya kufanya kazi nikaona kidogo saluni sio idea mbaya. Ndio kukatokea hapa tulipo sasa. Palivyotokea hapa tulipo, nikaona kwamba nikapangalia ile eneo nikasema ni eneo zuri kuweka saluni. Sasa nafanyaje? Nikapata rumu moja hapa. Rumu zingine zilikuwa zina watu wawili wafanya biashara hapa. Lakini sasa kwa idea yangu niliyokuwa nayo, ile rumu moja isingenitosha. Kwa hiyo nikafanya kazi ya kuanza sasa kubembelezana na wale watu waliokuwepo hapa ili niwatoe. Nikapambana nao nikawatoa. Baada ya kuwatoa, uwekezaji wa saluni tayari hapo nimesha experience uwekezaji wa saluni unataka hela nyingi. Kwa hiyo nikawa siwezi kuanza. Nikalipa kodi hapa kwa muda wa miaka 2 bila sijafanya kitu chochote. Namlipaga tu mwenye nyumba kodi. Namsubiri Mungu sasa, maana hapo ni kumsubiri Mungu. Yaani hiyo idea sasa ya hapa naifanya lakini sina hela. Lakini tu mimi naamini Mungu anaweza akafanya kitu. Basi ina historia ndefu sana. Yaani kuna wakati sasa nikapata pesa nikasema nianze kufanya hapa. Nikawa nimepata hela yangu kidogo, Mwenyezi Mungu akanipa hela kama milioni 50 hivi. Sasa nikakutana na mtihani. Nina kituo cha watoto yatima na kihudumia kiko Usa, sehemu moja panaitwa Goshen. Kituo kinaitwa Goshen pale Momela. Sasa wale watoto walikuwa na mchungaji mmoja wa kanisa anakaa pale, lakini mimi ni mtu tu aliniambia kuna kituo cha watoto na nini na nini pale. Kwa hiyo kama kuna uwezekano bana, ukiona chochote cha kuwapelekea wapelekee. Basi nikawa nawapelekea wale watoto. Baada ya kwenda kwenye kile kituo nikakuta ni kituo bado ni kidogo, yani ni kichanga, sio watu wanakijua na nini. Kwa hiyo ni watoto wanaishi kwenye mazingira magumu. Basi mimi nikawa nawasaidia, yani kila ninachopata nawapelekea na nini hivyo. Wakati wale watoto walikuwa wanaishi kwenye nyumba ya mtu mmoja hivi, ni alikuwa anajenga ghorofa yake lakini haijaisha, ni kama pagare bado. Kwa wale watoto wakawa wanakaa pale. Kwa hiyo tukawa tunahudumia pale. Baadaye sasa ikaja ikatokea tatizo kwa wale watoto. Baada ya nimeshahudumia hudumia wale watoto kama muda fulani, muda mrefu umepita. Sasa siku hiyo nilikuwa nimeenda Uganda kwenye harusi ya mdogo wangu. Wakati nimevuka tu mpaka sasa narudi, nikakutana na simu huyo mchungaji anaokaa na wale watoto. Akaniambia, "Bwana, nimekutafuta sana. Ndani ya hizi siku tatu sikupati." Sasa yeye ajui mimi niko Uganda, kwa hiyo angenitafuta labda WhatsApp. Wakati huo nikamwambia kuna shida gani? Akaniambia bana, hapa tunapokaa na hao watoto kwanza, maana kwenye ile gorofa alikuja akaondolewa, tukawa amepewa sehemu na mtu fulani, tukawa tumehifadhi hao watoto wanakaa hapo. Sasa ndo akaniambia kwamba bana, mwenye eneo hapa ameamua kuuza eneo lake na tumepewa siku 3 tu za kuondoka mimi na hao watoto. Na hao watoto yatima mimi sina pa kuwapeleka, kwangu penyewe ni padogo, kwa hiyo sijui tutawapeleka wapi hao watoto. Sasa kama kuna uwezekano wa wewe kupanunua hapa ili pawe kwako, naamini wewe ukipanunua hao watoto watakaa hapa akiwa salama, kwa sababu nimekuona kuanzia umeanza kujitoa kwa ajili ya hao watoto, moyo wako nimeuona. Nikamwambia sawa. Sasa siku hiyo, kesho yake ndio ilikuwa mwisho na taratibu kwa mtendaji polisi ikawa imemalizika hivyo kwamba kesho ndo mwisho wake, kwa hiyo anatakiwa kuondoka na watoto wake.
Basi mimi nikamwambia sawa, nitakuja kesho asubuhi. Nikawa sasa nashindana na nafsi kwamba je, sasa niende nikanunue kule wale watoto waendelee kukaa, afu mimi niendelee kulipa kodi hapa na sijui nitaanza lini. Ilikuwa ni jambo gumu. Nikafikiria mwenyewe, lakini nikasema hili siwezi kushirikisha hata wake zangu, maana nikiwashirikisha hili hawawezi kunielewa. Mimi kesho yake asubuhi nikaamka mwenyewe nikaamua, maana niliwaambia kwamba tukirudi baada ya siku 3 nitaanza hapa, na nilikuwa nao kwenye hiyo safari. Kwa hiyo mimi kesho yake asubuhi nikaamka mwenyewe nikaamua ile shortcut ya kiume liwalo na liwe. Nikasema wale watoto ni yatima, hawana baba wala mama, wakifukuzwa wataenda wapi? Basi mimi asubuhi nikaamka nikaenda paka kwa wale watu. Nilipofika wale watoto kuniona wanalia, baba baba, sisi tunafukuzwa, si yatima, tutaenda wapi? Hapa ndo nyumbani kwetu tumezoea. Kwa kweli ilikuwa ni hali fulani ya kusikitisha sana. Basi mimi nikaenda nikaongea na wale wenye eneo pale, walikuwa wamesema mwisho wao kuuza ni milioni 50, lakini baada ya kuwaelewesha pia walikuwa waungwana, wakakubali milioni 42. Kwa hiyo ikabidi ninunue sasa lile eneo, wale watoto sasa waendelee kubaki pale, alafu mimi niwe sasa habari ya kuanza saluni ndio hiyo imeishia hapo. Basi nikakaa baada ya kufanya ile zoezi pale na kupanunua, ni kwangu mpaka sasa hivi, lakini mimi nimepatoa kwa ajili ya wale watoto, tumewajengea pale na kila kitu, wanaye nyumba zao wanaishi. Lakini nafikiri waliniombea sana wale watoto baada ya lile swala, baada ya kufanikisha wenyewe kubaki pale na kuendelea kuishi. Basi baada ya pale nikakaa tena, baada mimi nikasema tu sasa nikiulizwa huko nyumbani nini kimetokea, mbona uanze na pesa za kuanza zilikuwepo. Ni siku hiyo nikabidi niwachukue, nikamwambia twendeni. Mmefika wale watoto nikienda wale wananifurahia kuliko baba yao, kuliko watoto wangu nyumbani. Yani wale wakiniona hata leo tukienda ni kuliko watoto wangu nyumbani. Ni yani mimi kwao ni zaidi ya baba. Kwa hiyo nikafika, wakaangalia ile vibe wale watoto kunipokea na nini, baba baba baba. Nikamwambia sasa ile hela ilikuwa kuanza ile saluni ndio imefanya hii kazi hapa, unawaona watoto wako hapa walikuwa wanafukuzwa moja, nikawaelewesha na wenyewe wakaelewa, wakasema wakati wa Mungu ukifika itafanyika. Basi tukakaa, nilikaa baada ya lile tukio nilikaa kama miezi 3. Baadaye sasa ndio nguvu ya kuanza hapa kidogo kidogo ikatokea. Kwa hiyo tukaanza, unaanza ukifanya hapa, ukiona unamaliza panatokea hiki. Kwa hiyo hapa wastani nimefanya kazi kwa miaka 2 na miezi kama 4 au 5 kukamilisha hapa.
So ukiachana na ile changamoto ya kwanza, changamoto ya kukamilisha hapo, of course unasema bana hapo ulikuta bana ukaanza kulipia kwa almost karibu miaka 2 pasina hata kufanya kazi yoyote. Kuna changamoto gani nyingine wakati wa ujenzi na ukarabati wa hii hapa?
Sasa wakati wa ukarabati, kwa sababu kwanza hapa si eneo langu, useme kwamba ni nyumba yangu kabisa, ni nyumba ya mtu, tumepeana kwa mkataba. Changamoto ilikuwa huyo mzee wangu, yeye ni Masai. Nyumba yake ilikuwa ni ya rumurumu, yani zilikuwa room 3 tuseme. Si ndio? Sasa kwa mzee kidogo umri umeenda na ni wazee wetu wale wa zamani. Sasa kumuelewesha mzee mpaka aelewe nachokitaka, ni kwamba manake hii nyumba yake utaibomoa, utaanza kukata partition, utafanya nini?
unachokitaka,
Yani almost kwa round ya kwanza ataiona umeiharibu kabisa. Alafu ndo uje uanze sasa kuitengeneza. Mzee ilichukua muda, tumeeleweshana zaidi ya miezi 3 kuelewa, nikawatumia na wazee wengine wa Kimasai na kila kitu, tukaenda paka kwa mwanasheria tukaandikisha na mikataba na kila kitu. Yani ilichukua miezi 5 kumuelewesha mzee mpaka afikie mahali anielewe kitu ambacho nataka kukifanya. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, na nyingine ni ile changamoto ya kuwaondoa wale walikuwa wanafanya kazi hapa.
Okay, sasa kwa hapa in case kama kuna mtu ndo kwa mara ya kwanza anatazama hii hapa interview, kwa hapa The Only One Barbershop iliyopo kwa Morombo hapa, akifika hapa anapata huduma gani?
Mwanangu hapa huduma ni za ki-VIP sana. Kiasi kwamba unajua kingine ambacho kimetufanya tumechukua muda. Tumechukua muda kumaliza hii saluni. Ili jina la The Only One Barbershop na lenyewe limetuumiza. Kwa sababu mwanzo wakati nafungua ile saluni ya Majengo nilipewa majina mengi, kina My Dream, kina nini. Saa My Dream ni kama ndoto yangu, mimi sikuwa na ndoto.
Kama nilivyokuambia mwanzo, sisi watoto wa kimaskini tumekulia vijijini, hapa mjini mshaka kuhamia. Ukisema ulikuwa una ndoto unadanganya. Ndoto gani sasa? Mimi nimesha darasa la 7, nimesoma kwa kuungaunga kijijini huko kwa changamoto nyingi. Sasa nikisema nina ndoto, huo ulikuwa ni uongo. Kwa hiyo nikafikiria jina gani ambalo naweza nikalipata ni nzuri, ndio nikasema sasa hebu nione kwamba muonekano ile saluni yangu nilivyoitengeneza niende na The Only One. Sasa hii The Only One ndio ikawa inaniponza sasa. Unakuta sehemu ambayo ungefanya kwa kiwango fulani, unakuta ufanye zaidi. Kwa maana unapojiita The Only One, manake lazima mtu akifika kwenye ofisi yako ifanane na hilo jina The Only One. Kwa mfano wewe umefika hapa vipi? Kuita The Only One nimekosea?
Iko sahihi.
Kwa hiyo tunaposema huduma ni za yani huduma zetu zinaendana na jina letu, kama saluni yetu ilivyokuwa ni nzuri na huduma zetu ni The Only One pia. Yeah.
Sawa, mimi natamani hapa mara
Kwani wewe unaniona kwa mfano mimi hapa nimenyoa vipi, nimependeza?
vibaya mno, umeng'aa vibaya mno.
Sasa mimi hapa sijanyoa saluni nyingine, nimenyoa The Only One.
Okay.
Yeah, kwa hiyo okay.
Nikajua ni saluni nyingine.
Hapana, hii ndo The Only One. Sasa kama manake sasa kama mimi ndo mkurugenzi, lazima unaanza kunikagua mimi yani. Kama kuna kasoro yaliyoninyoa, unaanza kusema sasa. Manake huduma zinaanza kujieleza kwa sisi wenyewe, vipi wewe ukiniangalia?
Kuna upendeleo labda wewe umepewa kama mkurugenzi.
Hapana, hizi ndio huduma wanazopata watu wote. Manake wateja wote ni sawa. Na mimi hapa sio mkurugenzi, mimi ni mteja. Hata ukiwauliza wahudumu wangu hapa, mimi nikija nalipa. Kwa sababu hii ni biashara kama biashara zingine. Kwa maana kwamba ningeenda kunyoa saluni nyingine ambayo sio ya kwangu, ningelipa. Kwa hiyo nikija hapa kufanya tufaa biashara kama biashara pia nalipa. Kwa hiyo huduma nitakayopata mimi ndio atakayopata. Tena bora mimi nipate ya chini kidogo, sio wewe ukija bro. Yaani kwa hapo kwenye huduma tutaki mchezo, kwa sababu saluni haiwi tu jengo na ubora wa uzuri wa jengo, lazima na huduma zinazotolewa kwenye hiyo saluni ziendane. Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuleta hapa bana stage moja kubwa, wasanii wa kutosha ambao wanawakilisha Arusha na nje ya Arusha pia? Ilikuwa kuwaje? Idea alileta nani?
Unajua idea tu, nafikiri tumeshare idea na meneja wangu ambaye ni ndo meneja wa saluni. Na unajua kwanza nilivyokuwa nimeanza na ile saluni ya Majengo, sikupata changamoto sana, kwa sababu ile saluni wakati nainunua ilikuwa imeshafanya kazi zaidi ya miaka 8. Kwa hiyo watu walikuwa wanaijua. Na pale ni barabarani na wateja wangu wengi pale unakuta labda ni watu wa UN nini na nini. Kwa hiyo ni saluni ile ya muda mrefu, yani watu wanaijua pale. Sasa hii ni saluni ambayo imeingia mjini. Ni saluni obviously nzuri na ni ya kisasa. Sasa unasema unaweza ukabaki na saluni yako nzuri na ya kisasa, lakini nani ataijua kwamba Morombo? Yani maana unajua kumwambia mtu Morombo kuna saluni nzuri na ya kisasa, anaweza sikuamini Morombo. Kwa sababu mimi naweza nikakwambia katika utengenezaji wa saluni Tanzania, Arusha is best. Arusha kuna saluni nzuri. Kwa hiyo ni lazima sasa na mimi nilipotengeneza saluni bora kabisa Arusha na ya kisasa, ilikuwa ni lazima nifanye hivi ili watu wajue kwamba kweli kuna saluni imetengenezwa. Kwa maana ningesema niwaite watu kwa miguu, mtu mmoja mmoja, hata wewe nikuite bwana njoo na saluni nzuri nimetengeneza, usingekuja hapa. Lakini hawa wasanii niliowaleta ndio wamesababisha na wewe ukaja leo hapa na ukaona The Only One kweli, na ukiondoka hapa tunaamini utakuwa balozi mzuri wa kwenda kuitangaza The Only One.
Sahihi. Okay.
Okay.
Sawa, mimi natamani tumalize kabisa na neno la mwisho kwa vijana pia wapambanaji ambao wanapambana kama wewe ambavyo ulianza kwa chini and then mpaka sasa hivi uko hapa. Natamani walau neno moja kwa vijana ambao wapo tayari wanapambana na wana ndoto pia za kufanya biashara kama hii.
Mimi ungeniuliza ushauri wangu kwa vijana, mimi ningesema jitihada na kuto kukata tamaa na kumtanguliza Mungu pia. Yaani kwamba unapopata, kwa mfano mimi ni Muislamu, Mwenyezi Mungu anasema baili ya dua lao. Yaani kwa kile unachokipata Mungu anachokupa, angalau wakumbuke na wengine wenye uhitaji kama hivyo, yatima, wagonjwa, watu wenye shida mbalimbali. Bro, mi kuna muda nakaa, mimi sio tajiri yani. Unaweza ukaenda akaunti zangu ukasoma ukashangaa. Lakini kuna muda mimi nikikaa hapa, yani wewe unaweza ukadhania labda mimi ni kiongozi kwa jinsi ninavyoishi na watu, atakuja huyu ana shida hii, huyu ana shida hii, ana shida hii. Alafu mimi Hivyo yani kila mtu ana namna yake alivyoumbwa na Mungu. Yani mimi kwamba mimi huwa sijifikirie. Yani kwamba wewe umekuja una mtoto wako mgonjwa anaumwa amelazwa Mount Meru anahitaji msaada wa kuokolewa maisha yake, afu mimi niseme sikupi kwa sababu nataka kwenda kununua kiti nimalizie the only one. Mimi nitafanya kile ambacho Mungu mwenyewe anataka nifanye kwa wakati ule, alafu baadaye hichi cha kwangu nitamwachia Mungu, nitamwambia Mungu wewe utafanya hichi kwa wakati unaokupendeza wewe. Hivyo. Kwa hiyo mimi ambacho ningeshauri vijana, tuache kwanza habari ya kulaumu serikali. Hakuna rais bro atakaye kuja, hata ingie rais nani, maendeleo yako eti atakufanya wewe uwe tajiri. Unajua sisi vijana ambao hasa kwanza mimi nizungumzie vijana ambao unajua sisi ambao hatujasoma. Kwa mfano mimi nimesoma darasa la 7 kuungaunga. Unajua sisi vijana ambao tumesoma, sisi ambao tumesoma darasa la 7 kuungaunga, sisi tunatafutaga hela, tutafuti kazi. Watu wanaotafuta kazi ndio wanalaumu serikali, hiyo ajira hamna. Wewe Tanzania ajira hamna. Kikubwa ni jitihada na kupambana. Mtu sisi wapambanaji au sisi ambao tumeishia la 7, sisi hatunaga kusema kazi, kulaumu serikali kwamba hakuna ajira. Ajira Tanzania, hakuna nchi yenye ajira nyingi kama Tanzania, ila watu hawataki kujiajiri wenyewe. Kwa mimi historia yangu ni ndefu sana. Siku nyingine ukipata muda wa kutosha uje nitakupa picha, utajifunza kwa nini nakwambia hiki kwamba mtu anatakiwa kupambana. Mi bro nimeaso. Hata kufika hapa ni kama yani ni kupambana, yani maana yake sasa unajua sisi yani kwa mfano ukiwa una option nyingine, option yako ni kupambana. Na ndio maana nikwambie kitu kimoja cha kujifunza kwa vijana. Watu wengi wanaofanikiwa kwenye maisha ni watu ambao kwanza unakuta elimu zao ni ndogo. Kwa sababu watu wenye elimu ndogo wenyewe hawatafutagi ajira. Yani wenyewe wanatafuta pesa tu. Yani ikiwa kuna fursa, mi bro nimekata mkaa sana. Mimi nimekuwa mchimbaji wa madini kwa zaidi ya miaka 10 na nilikuwa natembea mpaka kilomita 40 60 kuchota maji na kichwa. Sijui umenielewa vizuri. Napambana. Kwa hiyo kikubwa kwa binadamu ni kupambana. Ukisubiri kwamba eti kuna rais labda umlaumu rais kwamba yani unamkuta kuna mtu anaweza leo, kwa mfano rais wetu ni Mama Samia, unaweza kumkuta mtu anamlaumu Mama Samia, lakini yeye anayemlaumu Mama Samia unamkuta ni maskini, na kuna marais wengine walipita. Kama Mama Samia ndo amekufanya wewe maskini, kwa nini hukutajirika kwa wale marais wengine waliopita? Maana yake wewe tena mara nyingi unawakuta watu wanaolaumu rais, wanaolaumu serikali, wanaolaumu viongozi. Unawakuta wao wamekaa kijiweni wanacheza draft, alafu wanamlaumu rais. Sasa wewe unacheza draft, kuna watu wanajenga nyumba, ukienda ukiomba kazi ya kuchimba msingi pale mpaka jioni utakuwa umepata 20,000. Ukipata 20,000 ukifanya hiyo kazi kwa mwezi utakuwa umepata 600,000. Hivi 600,000 si mshahara mfanyakazi wa serikali, tayari ajira unayo. Sasa mtu unamkuta yuko anasukuma drafts, anasema anaenda paka Kingi, alafu anakwambia anamlaumu rais. Sasa rais afanye kazi, yani rais aje kujazia hela mfukoni? Kuna serikali duniani umesikia inagawa hela? Kwa hiyo vijana tunapaswa kupambana, tunapaswa kuweka jitihada, tunapaswa kutokukata tamaa. Na kingine kwenye vijana, kwenye maisha ili kidogo angalau ufanikiwe, ujinyime vile vitu visivyokuwa na msingi. Unajua mimi nimekulia mtaani sana, mimi nimekulia maporini sana, nimekulia sana na vijana wa kihuni. Unaweza ukamkuta mtu anayelalamikia serikali, lakini unamkuta yeye kwa mwezi anaweza kufanya matumizi ya 1.5 milioni au milioni 2. Sasa wakati unalaumu serikali au unalaumu uongozi au unalaumu wewe, unatakiwa ujiulize hii milioni 2 ambayo wewe umeila uliipataje sasa? Kwa hiyo mimi kikubwa natoa ushauri tu kwa vijana ni kupambana, kutokukata tamaa, kumuomba Mungu. Na kingine kikubwa ambacho kinawafelisha watu pia ni wazazi. Unajua Mungu ametuelekeza sana kwenye kuwaheshimu wazazi na kuwatii. Sasa kwa sababu baraka za mtu yoyote zinaanzia kwa wazazi wake. Bro, mimi nimekuwa katika maisha yangu sikulelewa na wazazi. Mimi ni babangu na mamangu waliachana nikiwa na mwaka mmoja kuzaliwa. Kuanzia nikiwa na mwaka mmoja sijawahi kukaa na mzazi. Nimeanza kujitegemea niko darasa la 3 napambana na aso. Lakini kidogo mimi nimekuja kuwa msaada sana kwa wazazi wangu, sitakagi walie shida. Yaani nawatanguliza popote napoenda kutafuta, nataka waniambie Mungu akakubariki, Mungu akaonekane huko mbele. Na siku zote akiniambia Mungu akaonekane, anaenda kuonekana. Sasa watu wengi sana wanafelia hapo. Unakuta mzazi kuna wakati alijinyima, wewe ni mdogo, Mapatikana chakula kidogo, unaachiwa wewe ule wenyewe, hata wanaweza kashinda njaa, lakini wewe unaweza ukawa una 10,000 au 20 ukadili tu wewe Shughuli nisamee, ukadili wewe na mke wako tu, ukasahau kwamba kuna watu na wenyewe walijinyimaga kwa ajili yako. Shanielewa? Au ukadili wewe na mume wako tu, ukasahau kuna watu walijinyimaga kwa ajili ya wewe. Sasa huko kufanikiwa, kwa sababu jitihada zote utafanya, lakini Waswahili wana methali nasema jitihada hazishindi kudra. Kwa hiyo lazima vitu vyako pia viambatane na Mungu awepo huko. Ndio.
Sawa bana, maneno ni mengi na maelekezo ni mengi, lakini pia na imani kuna chochote kama kijana umekichukua, kuna chochote kama kijana of course umedaka kwa ajili ya wewe pia kujiweka na kujishape. Usije ukakaa bana kijiweni unapambania kufika king alafu unashindwa kupambania kufika on top kama kijana ili uweze kuwa na maisha mazuri. Hii hapa ni Mnazi TV Online, mimi naitwa Amoni himself. Ukiniita Simon utakuja kosea kila kitu kabisa. Endelea kusubscribe our YouTube channel, endelea kutufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Nilikuwa zangu hapa, alafu uweze ukaamini niko zangu VIP kabisa, ili inaitwa very important person. Na mimi pia ni one of those very important person, that's why nipo zangu huku VIP kabisa. The only one barbershop iko zake hapa, imetulia na kusubiri wewe uje uzingatie engo kama kijana, uje kidogo massage na vitu kama hivyo, si mambo na wadada au kusuka, mambo na yeboyebo, si na nini. Siwezi nikataja zote, najua mnaweza mkashtuka kwa nini nimejua mitindo ya wanawake, lakini all in all iko hapa mahakama ya mbuzi kwa Morombo, si unaelewa vizuri, si unaweza kadondoka hapa kwa ajili ya kuja kupata huduma iliyo bora kabisa. Kwa leo mimi nadhani tutakuwa tumemaliza, tukutane wakati mwingine na exclusive zingine.